Amina.
Unajua wakina Amina wanakuaga wana matatizo. Wana matatizo. Ila ukimpata pambe pambe kweli. Inamaanisha mzuri mzuri kweli. Dimples kama kifuu.
Sifa tatu kwa Amina.
Sifa namba moja ya Amina. Amina sifa yake namba moja kuu ambayo dunia nzima wanaijua, yeye ndo alichanzo cha Adamu kulia.
Amina? Amina kwenye
Si jina A, Amina jina namba moja.
sasa Amina kwenye kitabu cha
Sifa namba mbili ya Amina.
Sifa namba mbili kama nilivyowaambia, unajua wakina Amina sifa ya pili ipo hivi, wakina Amina wanakuwa na madimples makubwa makubwa huko. Alafu makubwa kama upawa. Alafu wanapokuwa na madimples kama wanakuwaga wambea. Wanawake wakina Amina jamani nyie wambea wakina Amina nyinyi.
Sifa ya tatu wakina Amina waga ni wembamba, kila shughuli, kila kitu ambacho kipo pambe mjini Amina anataka kuwa muhusika. Yaani kiujumla wakina Amina ni wakina mwamwamo.
Mwamwamo.
Wewe kwani huyu Amina wewe nani?
Mimi Mwajuma ndala ndefu.
Mama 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 kalichokoza.
Amna, kuna mtu anaitwa Mwajuma Ndala ndefu?
Wapo kina Mwajuma.
Ah, wakina Mwajuma sawa. Ah, sasa huyu naye kachanganya kweli. Sasa Mwajuma naye ndo mtu wa kumtaja hapa.
Sasa Mwajuma si wanajulikana wakorofi, maana yake ndio maana nimeweka Mwajuma ndala ndefu, maana yake ni wakorofi wakorofi, hawatulii katika mahusiano, sifa yao kuu.
Alafu
Yaani Mwajuma ni mwanamke ambaye anadangadanga. Mwanaume huyu yupo, yaani wewe si rafiki yangu, nikienda kukutambulisha naye anataka kupita na wewe, yaani yupo kila sehemu, kila ubavu. Huyo ndo maana Mwajuma ndala ndefu.
Ndala ndefu.
Mwajuma.
Mwajuma ndala
Mwajuma.
Ndala ndefu.
ndefu.
Sifa ya pili nimeikumbuka akina Mwajuma. Cha kwanza waga wanamenyama manyama. Sasa kuna Mwajuma mwembamba.
Mwajuma ndala ndefu.
Mwajuma mwembamba ushawahi kumuona?
Mimi Mwajuma mwembamba kwa kweli, yani sijawahi hata kumuona.
Sema wanapenda kulopoka.
Ya, sifa ya tatu ipo ya Mwajuma ndala ndefu nimeikumbuka.
Ah!
Wakina Mwajuma ukiingia nao kule wavivu kama tulilolikalia.
Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have.
Kama gogo.
Sema ni wazuri.
Ukimkuta Mwajuma mzuri, sio Mwajuma ndala ndefu, ukimkuta Mwajuma mzuri, pambe.
Ehe, naye jina lako?
Zai.
Zai.
Zai Kijiwe Nongo.
Mnalijua sana nini mbona mmestuka haraka haraka?
Ila sifa ya kwanza kina Zai
Ehe.
Zabibu Kiba.
huwa anapenda kuongea.
Ila anandonga. Ah, vichwa na kichwa hivi si bazai.
Ni kichwa ushepu.
Yaani vichwa, yani wakinyoa.
Kwa nini wakina Zai hawanaga mashepu?
Wakinyoa kama mwanaume na kichwa hichi.
Zai
Wakina Zai wana kichwa hichi.
Kwa sifa kwa kwanza umesema nini?
Yaani unaweza kama na
Mi kama mimi sifa yangu ya kwanza kina Zai huwa wanaongea sana kila kitu.
Kwa Zai.
Utakuta yule sasa nikwambie. Basi tukatoka hapo tukaenda Tabata. Bwana yule mwanaume akanambia
wanyoe.
Aya baba wewe.
Wanyoe sasa wanyoe. Ndosi hivi kichwa. Yaani kama wewe mwanaume kama ana mimba itabidi kila siku unamchungulia mtoto kwanza kichwa kalisi kwa baba kwa mama. Kwa baba au kwa mama. Maana ana kichwa kikubwa.
Wakina Zai wana vichwa vikubwa.
Kikubwa afu hawezi kusuka.
Sifa ya tatu hii hapa hii. Wana wakina Zai wanakuwaga pambe. Sasa usimkute wanakuita Zai, Zainabu, Zainyolo. Au nakwambia hivi, isitokee shughuli ya 500 yupo, shughuli ya buku ipo. Niambie mimi nawajua wewe. Nakwambia sifa ya Zai, sifa ya Zai kama Zai. Bwana sifa ya Zai mwanangu, mimi nakwambia Zai pambe tu. Duniani hayupo hela anatafutwa. Muda wote peleche peleche, nyaru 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 nyaru.
Kuna jina hili lingine hapa. Wale wanaanziwa na akina G wale.
Gerard wanaume.
And if you do, just type it in the GC, press X, you faggot.
Ah.
George ni mwanaume.
Jichanganyeni sasa.
George ni mwanaume pia.
Gifti.
Jichanganyeni sasa.
Gift.
Gifti.
Sifa ya kwanza akina G. Sifa ya kwanza mtu yote ambaye ana
Wakina Georgina wale wake zake na Cristiano Ronaldo.
ile ni J, ile ni J, mimi nazungumzia G.
G. Ah.
Georgina mke wake na Cristiano Ronaldo.
Bwana nimekumbuka. Wakina Jio na Makomwe. Mbona mmestuka vibaya? Huku kuna ndugu yangu, kuna mtu anahiji. Wana Makomwe bwana, yetu ongea ukweli bwana.
Mimi sipo, mimi nimeamua kukaa kimya, lakini kwa jinsi ninavyowajua kina G, wasumbufu.
Hiyo ndio sifa yao.
Wasumbufu.
Hiyo sifa yao.
Wale watu sijui wamebeba tabia zao kwenye viroba, tena makaburuma yale maviroba makubwa yale. Yale sio kulimia miogo, yale kubebea nini?
Mkaa. Tabia zao sijui wasumbufu blaza.
Sifa yao kubwa. Wawe na makasoro yote mlioyataja, ila sifa kubwa ya kina G, wana hofu ya Mungu. Full stop.
Hiyo hapo sio kuna namna hapo napoambiwaje, inapokuja ile swala kuambiwa kuwa usione mtu anamng'ang'ania mtu, kuna vitu ambavyo havielezeki.
Kuna namna.
Ndio tunaingiziaga humo humo, ndio tunagongelea misumari. Hapo hapo. Nimekumbuka jina moja, mtoto mmoja anaitwa Aisha. Mnamjua kina Aisha nye? Alafu tunasema kina Jio na mdomo, sijui kina, mnajua kina Aisha nye? Wakina Aisha kwanza wembamba hivi. Kwanza ametoka Uswahilini cha kwanza. Hawajali wewe ni mwanaume wake, ni mwanamke. Ah, kwanza wanawake wanakuwa na wanawake.
Unaonake?
Wanawake hawagi na wanawake.
Watema mate.
Huyo Aisha
Wanakuwa na wanaume.
Watema mate.
Au wanaongea, kwanza wanavaa vijora. Unakijua kijora cha 7,000, unakijua kijora cha 2500, unakijua kijora cha 3,000 wewe. Kijora kinampasua hapa hadi hapa. Kwanza mtoto akianza kuongea anaanza kuongea asubuhi mpaka jioni anaongea yeye, wewe mwanaume huwezi kuongea. Alafu mnasema kina nani?
Wakina nani?
Aisha.
Wakina Aisha hao.
Hiyo sifa yake, sifa yao ya kwanza. Ya pili unayo wewe.
Sifa yako. We. Nibembeleze.
Pole baba, pole baba, pole baba, pole.
We, Aisha, Aisha. Mpaka Sumalika mwimbia Aisha, Aisha unanihangaisha hangaisha. Usiku silali nabaki nahangaika hangaika. Nakupenda sana unanihangaisha hangaisha. Maisha yote machizi. Na sitaki hata kujua jina.
Na sifa nyingine sijajua kama ni mbaya.
Ngoja nimalizie. Ndugu yangu naomba nifute kwanza.
Pole kaka.
Nifute.
Aisha.
Sema sifa nyingine ya kina Aisha. Ukimkuta Aisha mweusi. Sijai kuona Aisha mweusi. Sio hapo hapo.
Na ukimkuta kajichubua. Chubu chubu.
Ana rangi mbili, rangi ya sura na rangi ya mikono hazifanani.
Aisha akizaliwa mweusi ajichubua.
Aisha. Aisha anaenda kwa Mpalange Aisha.
Aisha unaenda kwa mparanga Aisha.
Aisha anaenda kwa Mpalange.
Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. And if you do, just have it in the GC, press X, you faggot.
Amina.
Unajua wakina Amina wanakuaga wana matatizo. Wana matatizo. Ila ukimpata pambe pambe kweli. Inamaanisha mzuri mzuri kweli. Dimples kama kifuu.
Sifa tatu kwa Amina.
Sifa namba moja ya Amina. Amina sifa yake namba moja kuu ambayo dunia nzima wanaijua, yeye ndo alichanzo cha Adamu kulia.
Amina? Amina kwenye
Si jina A, Amina jina namba moja.
sasa Amina kwenye kitabu cha kuli.
Sifa namba mbili ya Amina.
Sifa namba mbili kama nilivyowaambia, unajua wakina Amina sifa ya pili ipo hivi, wakina Amina wanakuwa na madimples makubwa makubwa huko. Alafu makubwa kama upawa. Alafu wanapokuwa na madimples kama wanakuwaga wambea. Wanawake wakina Amina jamani nyie wambea wakina Amina nyinyi.
Sifa ya tatu wakina Amina waga ni wembamba, kila shughuli, kila kitu ambacho kipo pambe mjini, Amina anataka kuwa muhusika. Yaani kiujumla wakina Amina ni wakina mwamwa.